Halo, halo, nakwambia niko jela. Halo, nakwambia niko jela huku na Pastor Mackenzie. Nakwambia tuko jela na Pastor Mackenzie. Polisi wanatunyima chakula huku jela, hata tunashangaa. Lakini sisi tulikuwa tumepangana kwamba sisi tutafungwa mwisho, sisi na baba Mackenzie hapa tulikuwa tutafungwa mwisho. Sasa polisi wanatunyima chakula huku jela, hata hatuwaelewi. Ndio nakwambia tuko jela hapa na Pastor Mackenzie, tuko jela moja. Polisi wanatunyima chakula, wenzetu wanapewa chakula, sisi hatupewi chakula kwa sababu tulikuwa Shakahola. Mpaka tunashangaa mbona hatupewi chakula, polisi wanatunyima chakula. Sisi tulikuwa tutafunga wa mwisho, sisi na baba yetu Mackenzie tutakuwa wa mwisho, tulikuwa tutafunga siku ya parapanda, ndio tutafunga tufe tumuone Yesu. Asa parapanda bado polisi wanatunyima chakula kivipi? Kwani mfungwa hana haki? Sisi tulishikwa pamoja na Mackenzie. Sasa tumekuja polisi, polisi wa Malindi wanatunyima chakula. Hao hapa Mombasa pia nao wanatunyima chakula. Wanataka tufe. Sisi muda wetu wa kufa haujafika kwenda kumuona Yesu, kwa sababu tulikuwa na timetable, walikuwa wanaanza wengine, sisi tulikuwa tutafunga siku ya parapanda tufe tumuone Yesu, na hiyo siku bado. Polisi wanatunyima chakula, polisi ni wahuni sana huku jela. Tuko jela na Pastor Mackenzie. Ndio nakwambia tuko jela na Pastor Mackenzie, lakini polisi wanatunyima chakula. Ni wabaya polisi wanatunyima chakula huku na baba yetu Mackenzie. Ndo nakwambia nyinyi ambieni hata kama ni serikali ama watu wa polisi au watu wa nani wa kutetea haki za binadamu, haki za wafungwa. Sisi wafungwa hapa jela tunateseka, tunanyimwa chakula. Hata mngetumania tu pesa tununue chakula hapa, kuna kantini hapa jela. Nitumieni hata kama ni 5,000 ninunue chakula hapa jela, twanyimwa chakula.